Na mimi nikamwambia Diamondplatnumz, wewe ni baba yangu, Zuchu ni mama yangu mlezi. Kama itatokea umeachana na Zuchu, mimi naondoka na Zuchu. Namfuata mama. Namfuata mama kwa sababu siwezi kumwacha mama aende mwenyewe peke yake. Namfuata mama yangu, ningemwacha Diamond aendelee nao virandage humu mjini, tuone watamfikisha wapi. Ningeenda na mama. Kwa Diamond hiyo kauli ilimkaa kwenye kolomeo, akaona siwezi kuachana na Zuchu, na tumekaa kama familia. Diamondplatnumz kuna sehemu alizokosea, ameongea na mke wake, na Zuchu pia kuna mahala alimkosea Diamondplatnumz, na yeye tumemwambia omba radhi. Omba, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya kwa mmeo vikamkwaza. Omba radhi ili mambo yaishe. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na nyie, huko kinachoendelea ni mabusu tu, mwa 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 mwa, mambo ni mazuri Diamond na Zuchu, na Mungu awajalie mwakani kweli kama tulivyo plan waweze kufunga ndoa.
Baba Levo, story kubwa ni kuhusiana na Cybertruck ya Diamond ambayo amesema ni tayari ameshainunua, iko Marekani na inatarajiwa kuja Bongo muda wowote ule. Sasa ulikuwa naye pale na ilikuwa ni exclusive kwa mara ya kwanza tumesikia ukiwa naye pale. Tuambie undani, kweli Cybertruck ipo au ni michezo?
Nilivyokuwa Marekani nilipanda gari ambayo Diamondplatnumz ameinunua Marekani, Cybertruck ameinunua, na kilichokuwa kinakwamisha ile gari kufika hapa Tanzania ilikuwa ni taratibu kujua gari za umeme zinalipiwa ushuru au zinakuja bila ushuru. Sijui kama mnaelewa. Kulikuwa kuna ofa katika serikali kwamba gari ambazo zinatumia umeme hazina haja ya kulipia nini ushuru. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu, na this time tunajiridhisha, na nadhani hivi tunavyoongea mimi na wewe tayari gari iko kwenye container kwa ajili ya kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo Diamondplatnumz atakuwa ni binadamu wa kwanza kukanyagisha Tanzania gari aina ya Cybertruck kutoka kwa Elon Musk. Na hiyo nawaambia wazi kwamba Diamond ashavuka katika level ya magari, kashavuka. Yeye ndo ana Rolls Royce, hamna msanii yoyote mwenye Rolls Royce. Wengi wanatembelea sasa hivi ma Alphard, wengine wanatembelea magari mafupi mafupi. Kuna mwingine kwa mfano Kirandage gari yake iliharibika, kashindwa kutengenezesha, mpaka leo hii anatembelea kigari kifupi. Sasa ukiangalia alivyokuwa mbavu na kile kigari anaingia kwa kudumkia house yake anaojenga. Lakini kwa sasa hivi nyumba yangu ndio kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. Akibisha mleteni, twende kwake tukaangalia nyumba yake, afu twende na kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ndiyo nyumba nzuri, bora, kubwa kuliko nyumba yoyote ya msanii yoyote Tanzania. Sasa unataka mafanikio gani? Nyumba watoto wangu hata nikifa watakaa pale, hata wakipigana wakigawana watauza bilioni 3.9, bilioni 3.5, watagawana, hawawezi kushindwa kujisomesha. So mafanikio ni makubwa kupitia kwa Diamondplatnumz. Na juzi tulinunua Range. Wale watu walioniuzia Range Sports walichokifanya, wameenda kuimwagia maji kwa ajili ya kuiosha ili wanikabidhi, wakaloanisha control box. Na mpaka sasa hivi tukitoka hapa mimi na nyie twendeni mkaione, iko pale moli. Na tumesema hatutaki kurekebisha control box, tunachokitaka waweke control box mpya. Umeona bana, waweke control box mpya. Control box unaagiza kutoka Dubai au Uingereza ambako ndo hizo gari zinatoka. So tunasubiria. Mimi sina haraka. Kwanza mimi magari sio utajiri wangu. Mimi utajiri wa magari unanijua, hiyo Range naweza nikakaa nayo wiki ukasikia nimeiuza nimerudi kwenye IST. So kwangu mimi is not big deal.
Sawa, kwa sasa hivi hali ni shwari kati yako wewe na Harmonize.
Mimi na Harmonize sijawahi kuwa na magomvi naye. Harmonize ni mtu ambaye nakutana naye. Tulipata matatizo hapo katikati, akaniomba radhi akaisha. Kwa hiyo mimi na yeye sina matatizo naye kwa lolote, tunakaa naye tunapiga story na kila kitu, lakini anajua kabisa kama mimi ni rafiki yangu, lakini simkubali. Sasa utanilazimisha nikukubali? Huwezi kunilazimisha. Yeye anafanya muziki, tunaongea kama marafiki na kila kitu. Kifika kwenye swala la music tu kati yangu mimi na yeye, akijipambanisha na Diamond ndo hapo mimi naanza kumuona sasa, naanza kumkumbuka Harmonize aliyefukuzwa kwenye Bongo Star Search. Naanza kumkumbuka yule, naona huyu amejisahau nini? Umefukuzwa na Bongo Star Search, Diamond kakuchukua kakutengeneza. So you need to say thank you for him. Yeah, lazima say aongee asante kwa bwana mkubwa. So that enough.
Nilisikiliza interview ya Ibra akasema anahisi Diamond anamchukia kwa kila ambacho anakifanya kwa uwezo wake.
Hivi Ibra jamani, nani anaweza kumchukia? Unaweza kumchukia mtu ambaye unaona kabisa hana chochote anachokifanya. Wewe okay. Wimbo wa Ibra ni upi? Umeona mpaka uwaze sana. Sijui kama unanielewa. Ni mpaka ukae uwaze. Hebu niambie nyimbo mbili za Ibra zilizotoa mwisho mwisho ni zipi? Wewe si mwandishi wa habari. Subiri. Nyimbo mbili.
Zipo.
Umeona?
Zipo.
Sasa ukimsema nyimbo mbili za Diamondplatnumz utaambiwa kwa Masava, umeelewa vizuri. Ni ngoma ambazo zipo, zinajulikana. Kwa sasa mtu kama Ibra sio kusema anaweza kuchukiwa na Diamond Platnumz. Diamond ana vitu vingi sana vya kufanya. Diamond sasa hivi anawachukia wale wanaichukia Tanzania. Sio kuchukia watu wa ndani kwa ndani. Ibra ni bwana mdogo kabisa. Mimi namzidi Ibra kimziki. Mimi namzidi Ibra kimziki. Namzidi kimziki, kimafanikio, aje tupige naye battle, wimbo tu wimbo.
Anasema msanii yote ajichanganye.
Ibra alishai kutoa wimbo wenye nguvu kama Amen. Baba yetu wa mbinguni, amen. Jina lako litukuzwe, amen. Ashai kutoa ngoma kali kama hii? Niambieni. Ashai kutoa na kuuliza First time in America, ashai kutoa ngoma kama hiyo? Mimi ndo naweza Ibra aje hapa tupambane mimi na yeye. Atoe ngoma na mimi natoa ngoma, mimi na yeye. But sio kwa Diamond Platnumz amchukia mchukiwa nini? Tuongeze maswali machache.
Baba Levo, kuhusiana na mziki wa Rayvanny, alikuwa mdau wako sana mpaka sasa hivi tunahisi hilo.
Yeah.
Lakini sasa hivi kidogo tangu atoe kuna wimbo alitoa alimshirikisha msanii wa Nigeria, kidogo ukachelewa kupata viewers mpaka masaa 10, bado kama 49K hivi, kitu ambacho sio kawaida kwa career ya Rayvanny na wasanii top A-list pale.
Yeah. Yeah.
Naomba.
Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Mungu ameweka kipaji kikubwa sana ndani yao. Kuna mahala anakosea, na mimi Rayvanny ni rafiki yangu sana. Rayvanny ndo alinipeleka kwa Diamond. Kwa nakaa naye namwambia, akifanyia kazi yale nilomwambia. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao Tanzania itajivunia zaidi ya hapa sasa hivi tunavyojivunia. Yapo, zipo sema anakosea Ray. Na Rayvanny tabu alionayo nyingine ni mbishi. Ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Sasa mpaka vimkanyage kanyage ndio anaona jamani hichi mlichoniambia ni kweli. Lakini kwenye swala la kipaji alichonacho Rayvanny, sidhani kama kuna wasanii hata wawili ambao wanaweza kufikia talanta aliopekewa ndani yake Vanny Boy. Yaani anafunikwa na Diamond tu, au wengine wote Ray anawavuburuza. Lakini ubishi alionao ndio unasababisha haya yote. Na mimi nishamwambia Ray, nisikilize, sisi tunakupenda ndio tutakwambia ukweli. Nimeshamshauri, akifuata ushauri wangu Mungu atamsaidia. Akifuata vile ubishi wake ndio hivyo hivyo mtaendelea kuona mambo yakiwa yanamchachia. Yeah.
Sawa, shukrani sana Baba Levo.
Mimi nashukuru sana. Kwanza cha kwanza ni mimi nimewafundisha kazi wote hao. Mkikaa na Mwijaku mkae naye muulizeni, nani kakufundisha kazi? Nani kakuelekeza namna ya kuongea? Nani kakuambia hapa vua shati, hapa usivue shati? Maana angekuja yeye hapa TTCL angevua shati. Unaharibu, hii ni corporate. Umeelewa vizuri? Unaharibu, unaharibu. Kwa nimetumia nguvu kubwa sana kuwafundisha kazi. Kichwa mviringo nimemwelekeza kwa muda mrefu sana namna bora ya kuweza kufanya kazi. Na hii inasababisha mimi nionekane ni tofauti na wao, na kuwa tofauti na kuanzia sasa hivi, kwa sababu mimi ndo senior ambassador wa TTCL. Nitaongea na TTCL katika kile changu kidogo, tuwagawie na wao wasife njaa, wapate na wao kidogo, watangaze mambo mazuri yaliyomo ndani ya TTCL. Kwa kupitia 7 Media tutawaajiri waendelee kuyasemea. Umeona jinsi ambavyo naajiri ambassador wengine waje wapate nafasi, wapate riziki. Utaki kuajiriwa, utaki kufanya kazi, acha njaa ikupige, utakuja tu ukiwa umenyooka. Lakini hii ni fursa kwao. Mimi nimechukua dili kubwa. Katika dili kubwa kuna madili mengine madogo madogo yako ndani ya dili kubwa. Tawapa na wao wapate riziki, kwa sababu mimi sina kinyongo na mtu yoyote. Tawapa na wao, na tuko kwenye tuzo. Kesho kutwa tunaingia kwenye tuzo tarehe 30, tuzo.